Matiang'i. Matiang'i is completely finished. Matiang'i ameisha. Unajua Uhuru Kenyatta bado hajalearn, bado nadhani anawezana na Ruto. Ruto anapangia Matiang'i na Matiang'i kabla ifike 2027 atakuwa irrelevant. If you have been very keen, Ruto is using none other than Simba Arati kumaliza Matiang'i. Simba Arati sahii anafanya rallies kubwa kubwa. Jana amekuwa Elgeyo Marakwet. Leo Simba Arati ameingia Eldoret akafanya rally kubwa. Na kabla hiyo rally, Gladys Wanga, Oburu Oginga na koti moja, governor wa Uasin Gishu, wamekuwa na meeting hapa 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 ofisi ya governor. Unadhani walikuwa na discuss nini? Governor wa Uasin Gishu Eldoret, huyo ni wa UDA. Gladys Wanga ni governor wa Homa Bay, hiyo ni ODM. Simba Arati ni governor wa Kisii. Guys, after learning that Matiang'i is becoming a force in Kisii County, in Kisiland, William Ruto is crafting a technique, a political mechanism that will ensure that Matiang'i is sent home. Leo Matiang'i, leo nani? Anaitwa nani? Simba Arati amehold rally kubwa na amegawa pesa na amegawa ma t-shirts na ikaonyesha kwamba ODM bado iko na nguvu, na hiyo kupandisha Simba Arati, kupea Simba Arati nguvu ni ya kumaliza Matiang'i in Kisiland. Unajua Matiang'i akiachwa hivi hivi tu atakuja kusumbua, na kwa hivyo Ruto si mjinga. Ruto amemwekelea Matiang'i mtego ambayo inaitwa Simba Arati, ambayo inaenda kumalizana na Matiang'i mapema asubuhi.